Kuumiza zaidi.
Yanakera. Kama leo amenipa tiketi kwa roho nzuri, lakini pia na unafiki ndani yake kwamba uende ukaione timu ya mwanao jinsi ilivyo.
Na wewe ukaamua kuja kinafiki.
Mimi nimekuja kiroho nyeupe. Nimekuja kiroho nyeupe, lakini nilichokiona sicho nilichokitegemea.
Umekutana kitu tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Kwa mfano kama mshereheshaji wenu badala ya kuimba nyimbo za kusherehesha wapenzi, anaimba nyimbo za kujisherehesha yeye na wapenzi na mpenzi wake. Hapo niambieni zile nyimbo za nani za blues, kule taa zinawaka, kuna mtashikana, maana blues mnashikana mcheze, katuwekea blues, katuwekea nyimbo za kusema ukija sijui mpige aondoke ende zake, mafumbo ya mapenzi kwenye mpira wapi na wapi. Haya, wamekuja kwenye mambo ya ushereheshaji. Kila anayesherehesha akija ameandaliwa kipengele cha vijembe. Kwa hiyo yani walijiandaa kwa ajili ya vijembe, hawakujiandaa kwa ajili ya Yanga Day yao. Ndio maana pametokea mapungufu makubwa sana.
Umeona performance ya Zuchu lakini
Ya penzi zinazomhusu na mpenzi wake nimeziona vizuri.
Vipi, unaiongeaje performance yake? Wanasema ni zaidi ya Mbosso ilivyokuwa kwenye Simba Day.
Kwanza kabisa mimi umri wangu siwezi kushabikia nyimbo za Zuchu. Lakini katika performance aliyofanya Zuchu huwezi fananisha na ya Mbosso.
Mbosso.
Hivi mliona watu wameimbishwa pale? Mbosso tulimba uwanja mzima jamani. Watu waliimba uwanja mzima, hata wazee tulikuwa tumekaa, tulikuwa sasa tunajaribu kutingishika ili tusije tukaonekana kwamba tumeingia kwenye nyimbo za kisasa.
Tunacheza.
Lakini pale imefikia mahali tulikaa kama tuna nani? Tuko kwenye mahubiri ya dini. Tumepigiwa nyimbo za dini pale. Sijui kwa tunatuhusu nini jamani. Hebu angalieni. Msifanye hivyo, asifanye hivyo.
Hakuna vibe.
Hakuna vibe. Wamelazimisha. Tumeletewa maua pale kwenye majukwaa. Nani anaolewa? Tumevaa magauni pale ya harusi, nani anaolewa? Kwa ile performance ya Zuchu imekuwa ni sehemu kubwa ya kujisherehesha yeye mwenyewe. Kama kuna watu walikuwa anawapania, akasema anakuja kuwamalizia leo kwenye shughuli. Naona ndio hivyo.
Ila wewe hujaikubali kabisa.
Sijekubali. Tena afadhali hata yule mtoto yule alioingia yule Meja Konti sijui nani.
Meja Kunta, kuna Divoice ameingia pale, kuna Meja Kunta.
Sijui. Yule ndo huyo Divoice ndo kaingia na majungu kabisa. Majungu maka anaimba mpaka anakunja vidole hivi. Sasa hiyo wapi bwana hiyo?
Akaribu.
Anaharibu kabisa.
Kwa kidogo nani?
Meja Kunta nimemkubali.
Okay.
Yule kidogo ameimba kiume kwa utulivu, lakini wengine.
Kwa utulivu. La kumalizia Mzee Kamwe. Chochote cha kumalizia?
Mimi cha kumaliza nawaambia tu wapenzi wa Simba, leo nimekuja kuiangalia Yanga. Twendeni tarehe 16 kifua mbele, tusiwe wanyonge. Kama ilikuwa tumezoea unyonge, timu hamna.
Hapa hamna timu.
Timu hakuna. Huu mwaka ama zao ama zetu. Japo sembea na matokeo.
Asante Mzee Kamwe.
Asante.
Kulikoni Young Africans. Yaani kama Simba anapoteza kwa mara ya sita mfululizo, nafikiri itakuwa ni dhahama, sio? Kwa hiyo kwa timu yao ambavyo nimeiona, naona tu wanaweza kuanzia pale ambako waliishia kwenye msimu uliopita. Wana top top quality players.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni mtihani mwingine mkubwa kwa Simba kuhakikisha kwamba wanashinda. Pressure iko upande wao. Umeelewa? Lakini sioni pressure yoyote kwa Young Africans kwenye mechi ya tarehe 16.
Ndio. Kocha wa Simba Fadlu Davids anaamini huu ndio utakuwa msimu wa mafanikio na msimu huu anaona kwamba wataenda kunyanyua makombe. Ukiangalia kikosi chao nakubaliana nao, maanake hapo umezungumzia Young Africans ambaye ana ubora na unaona akishindana na level zake.
Yeah, Simba wameimarisha kikosi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ili waweze kuwabiti Young Africans wanapaswa kuwa na quality mara mbili ya ile ambayo Young Africans wako nayo. Yaani Simba ili kuwabiti Yanga hawapaswi kuwa na kikosi kinacholingana ubora na Yanga. Wanapaswa kuwa na kikosi ambacho ni mara mbili ya kikosi ambacho wako nacho Young Africans. Unaona namna ambavyo taski ya Simba ilivyokuwa ni ngumu, kwa sababu huwaoni kama Young Africans wanapoa wakati wowote. Timu yao imezidi kuwa imara. Umeelewa? Kwa hiyo ana mtihani mkubwa Fadlu. Amesema huu ni msimu wa mafanikio, lakini timu ambayo wanapaswa kuibiti kwenye ubingwa ni hii ambayo tumeiona.
Ni mtihani mzito sana kwa Fadlu. Yes, mtihani mzito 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 sana. Unaweza kusema ni kama amejiwekea kisu shingoni. Ameshaahidi kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio. Umeelewa? Lakini quality ya Young Africans umeiona. Kwa hiyo utakuwa ni msimu bora sana, na sisi tuko tayari kuweza kuangalia talent za kutosha. Unaona pia namna ambavyo Azam wamejiimarisha timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo wa kwenda kuona msimu bora kuliko misimu mingi ambayo tumeiona kwenye ligi ya Tanzania.
Mzee Jambia, umeiona Simba, umeiona Yanga.
Naam.
Simba msimu uliopita alikuwa anasema wajenga timu. Lakini msimu huu kocha ameongea, Mangungu ameongea kwamba hawajengi timu. Wameshapiga ujenzi wa timu, sasa wanaenda kushindana.
Yeah.
Kwa ambavyo umeviona vikosi vyote viwili, ukiambiwa ugawe kwa percent, unawapa percent ngapi Simba za ushindi na unawapa percent ngapi Yanga za ushindi?
Yaani za ubingwa au za
Ushindi wa Ngao ya Jamii.
ushindi wa ngao ya jamii. As it is, naweza nikasema Young Africans, sio? Young Africans bado nawapa 55%. Sio? Young Africans nawapa 55%. Hapo zinazobakia anachukua mnyama.
Mchezaji gani wa Yanga ambao katika usajili wa wapya leo umeona amekuwa top performer? Waliosajiliwa wapya
Unajua kwa sasa hatuwezi sana kuzungumza top performance, zaidi tutazungumza quality za mtu mmoja mmoja ambazo wako nazo. Na ndio maana nikakwambia nimeona wachezaji nikawa najiuliza mwenyewe kichwani, hawa watakuwa natumika kwenye timu moja? Yaani Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Mamadou Doumbia, hawa watakuwa na pango kwenye kikosi kimoja? Kama ni hivyo, tukeshe tukiomba, manake haya ni majaribu.
kwa mnyama.
Haya ni majaribu. Hayo ni majaribu. Ni balaa ndugu zangu. Naomba mniache niondoke, ni balaa.
Moja.
Tunakuja Baraka.
Umenielewa? Kwa sababu mchezaji mmoja mmoja Young Africans kwa kweli ni gumzo.
Tuanze hapo kwa maingizo mapya ambayo yameingizwa.
Yeah.
Celestine Ecua anaanza na kufunga pia hapo.
Yeah.
Hebu tuzungumzie performance ya wachezaji.
Ase bwana Celestine Ecua ni mmoja mchezaji ambaye ameshajiwekea daraja lake na ameshaonesha kwa Watanzania na Wanayanga kwa ujumla kwamba mimi ni mchezaji tishio kiasi gani. Ni winga wa kisasa, winga ambaye anaweza kuingia, winga ambaye anapiga chenga, winga ambaye mwenye spidi na ana jicho la kupiga pasi. Kama mnamwangalia ana pasi moja, pasi za madhara sana Celestine Ecua. Kwa hiyo mimi naona ule ni usajili bora ambao tumeufanya, lakini pia tumeshuhudia Mohamed Doumbia, AI midfielder, utulivu wa hali ya juu, accuracy kwenye kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kushoot, lakini pia ana utimamu mkubwa sana kwenye kuhakikisha anacheza yani ile wanaitaje moja moja, yani kuachia, sijui unaelewa ya. Lakini ukimwona 1v1, no 1v1, msifie mtu kama huyu dogo anaitwa nani?
1v1.
Edmund John. Edmund John ameonyesha kwamba kwenye 1v1 ni mtu mzuri, ana nguvu, ana physique, lakini pia ana speed na ana utulivu pia. Kwa hiyo yani kuna offense kola naye amecheza kwa kiwango bora sana. Karibu kila touch aliyoifanya imeonyesha kwamba yeye ni mchezaji aliyestahili kuitwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo bila kusahau beki wetu yule anaitwa Assinki, Frank Assinki, moja ya beki mtulivu, beki ambaye ana machachari, ana pasi accuracy. Young Africans safari hii kusema la ukweli, mimi na nikikompea, nikiangalia wenzangu mechi yao waliocheza juzi na kikosi ambacho Young Africans wanacho, sijui umenielewa hapo, hamjamuona Nzizi, hamjamuona Pacome. Jamani, kazi itakuwepo.
Dakika.